Zoezi la kujiandikisha linaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba. Ni muda wa siku 10 tu. Na kujiandikisha huku kutafanyika katika ngazi za mitaa yetu, katika majengo ya umma na maeneo ya wazi, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunatambua kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11. Ili uweze kushiriki kumchagua kiongozi umtakaye, ni lazima ujiandikishe katika daftari hili. Kuna faida nyingi sana za kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu wana Kigamboni, viongozi wa mitaa yetu ndio viongozi wa kwanza na muhimu sana katika mitaa yetu. Tunapoweza kuchagua kiongozi mzuri, ndio tunapojitengenezea uharaka wa kutusaidia sisi wenyewe kujiletea maendeleo yetu. Na tunaposhindwa kufanya hivyo, pia inatupelekea sisi kupata changamoto mbalimbali. Na kumekuwa na malalamiko mengi, baadhi huko nilipofika, kwamba mwenyekiti huyu hivi, mwenyekiti yule vile. Sasa ni fursa kwako kwenda kuchagua kiongozi umtakaye, na kwa kufanya hivyo ni lazima ujiandikishe kwenye daftari la mpiga kura. Hakikisha unachagua kiongozi atakayekufaa wewe kwenye mtaa wako na atakayeweza kukuunganisheni na kusaidia nyinyi wenyewe kuweza kujiletea maendeleo yetu. Vile naomba nitumie fursa hii kuwahamasisha vijana wenzangu ambao wengi wao hamkuweza kupata fursa ya kuchagua viongozi mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa sababu ya umri wetu. Sasa wale wote ambao tayari wameshafikisha miaka 18 wanaruhusiwa kabisa kupiga kura, na nyinyi niwaombe mkajiorodheshe kwenye orodha ya wapiga kura. Na hapa hapa naomba kufafanua, ndugu zangu wana Kigamboni, kuna baadhi ya wananchi wana zile kadi za kupiga kura, kadi ya mpiga kura. Kadi hile haitotumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni lazima ukajiorodheshe kwenye orodha ya wapiga kura, hata kama una ile kadi ya mpiga kura. Ile kadi ya mpiga kura itafanyika mwakani. Na kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Majina naitwa Seti Nicodemus, mimi ni mkazi wa Kigamboni. Ishu ya uchaguzi wa serikali za mtaa ni ishu bora sana, hasa kwa sisi vijana. Kujiandikisha ni muhimu kwa maana ya kwenda kuchagua uongozi sahihi kabisa ambao utatuongoza vyema, na huu ndo msingi wa serikali kuu. Serikali kuu itaanzia huku huko kunakoendelea, tutaenda tu kumalizia kwa maana ya Ikulu kabisa. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu pamoja na wananchi ambao wako kwenye mazingira tofauti tofauti ya nchi, twende tukajiandikishe, twende tukaweze kupiga kura kwa usahihi kabisa, kwa maana kuchagua viongozi walio sahihi na makini kwetu. Kwa mfano mimi mwenyewe natarajia kuchaguliwa, ina maana kwenda kugombania. Kwa hiyo niko tayari kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea hii nafasi ya wenyekiti katika mtaa wangu ninaoishi. Kwa hiyo mimi niko tayari kwenda kuchagua ama kuchaguliwa, kwa maana yote ni kutengeneza uongozi bora ambao utatuongoza kwenye nchi yetu na kuweza kupata manufaa ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu wananchi wa Tanzania, kwa pamoja twende tujitokeze kwa wingi sana kwenda kuchagua na kuchaguliwa ndani ya serikali zetu za mitaa.
Naitwa Musa Manyama Charles, ni mkazi wa Tungi Stendi. Kwa kweli mimi hapa nilipo naona kama siku zinachelewa na uandikishaji. Cha kufanya hata kama uko mbali, sinaomba tu sogea karibu upate nafasi, ila anachokiona kama serikali imeweka siku za kujiandikisha siku 11 ni siku chache sana kwa kweli, ila naomba tu tujitokeze kwa wengi, usisubiri eti siku ya mwisho. Ukisubiri siku ya mwisho ndio inayotokea umekosa nafasi ya kujiandikisha, baadaye unaanza kulalamika. Mimi nafikiri ni haki yetu kugombea nafasi kama hizo, hasa vijana. Tunawasa vijana wajitokeze kwa wingi, wasitegemee kupata viongozi kupitia watu wengine. Wao wenyewe kwanza wapige kura na pia wagombee. Kuna nafasi nyingi, kuna wajumbe pale, kuna mwenyekiti, nafasi ni nyingi. Mimi nafurahi kwa sababu serikali ya mtaa ndio mwanzo wa serikali. Bila kuwa na serikali ya mtaa bado serikali kuu haijawa serikali. Kwa hiyo tunaomba vijana mjitokeze kwa hamu Na hao viongozi tusiangalie, tusiende kwa mwemko kuchagua tu ili mradi, tuangalie viongozi wanaotufaa. Kiongozi anayetufaa kutupa maendeleo ndiye anayestahili kupata nafasi kama hiyo. Maana kuna wengine mtashawishika, mtafanya, lakini cha muhimu ni kujiandikisha. Cha muhimu ni kujiandikisha kwanza kwa daftari la wapiga kura, ili ukisha kuwa na silaha yako mfukoni ndio unaoweza kumchinja mtu na kumpa mtu unayempenda. Tusipende kulalamika sana. Mimi nafikiri tutakapopata serikali ya mtaa mwakani kupita ni rahisi. Tusichague tu viongozi ambao wanaoongea tu bila kuwa na maendeleo. Kuna viongozi wa maendeleo na kuna vyama vinavyoonekana hiki chama kinaweza kufanya maendeleo kweli, sio kuchagua tu ili mradi mwemko.
Naitwa Jonathan Kalumuna Kashushura, ni mkazi wa hapa hapa Tungi, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Tunasubiria hiyo tarehe 11 ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Tunaamnayo kweli, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mtaa tunautaka sana. Tunataka vijana na sisi tuonekane, hizo nyadhifa tunazitaka. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana na vijana wenzetu kwamba kupiga kura ni haki yake ya msingi